Yawe yawe Yesu. Pastor Elisha Nyingo. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Muda ndo sasa. Wewe usiseme baadaye. Usiseme baadaye. Usiseme baadaye. Pastor. Ukikubali kuokoka utafanya mambo yaheshimike sana. Mabaya yote yataondoka kwako mama. Kila kona utayopita watu watabaki wanashangaa. Maisha yako yamebadilika sana. Kwani nani atakayesimama mbele yako? Maana wewe utainuliwa na Bwana. Watoto wako na uzao wako Mungu atamiliki, na mipango yako yote Mungu atakuinua. Shetani hatoweza kukugusa tena, hatakuogopa, atacheza mbali na wewe. Ukiokoka kuna faida kubwa sana, maana mabaya yatahama nyumbani mwako. Kuna faida kumpata Yesu, kuna faida. Mpendwa, njoo, njoo kwa Yesu. Mpendwa, njoo, njoo kwa Yesu. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Muda ndo sasa. Wewe usiseme baadaye. Jina lako litakuwa limeandikwa mbinguni, kwa sababu utakuwa umeachana na dhambi na matunguli. Maana jina lako limegongwa muhuri kwenye kitabu cha uzima. Kuzimu limefutika, umefanyika mwana wa Mungu, mtoto wa kifalme. Kuzimu haupo tena, kwenye magonjwa haupo tena, kwenye mabaya haupo tena, kwenye laana na mikosi haupo tena. Umehesabiwa haki. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kuokoka ni lazima, usiseme bado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Kubali kuokoka ili mambo yawe gado. Muda ndo